Jambo la pili, mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Waungane, watafute kwanza sera. They must first have an agenda for Kenya. You cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Na msipomshinda, what will happen? Na hamuna agenda. Mimi nataka niwaambie, as a hustler movement, we have an agenda for the transformation of our nation, and that is why we are changing our economic model so that it is no longer trickle down where a few people, leaders and a few people benefit, but an agenda that makes sure every ordinary citizen in Kenya either has a job or an enterprise or a business, so that we can expand the number of taxpayers in Kenya, we can raise sufficient money, we can have more savings, we can develop our country using our own resources, and we do not have to borrow from the Chinese to run our nation. Hiyo ndio mpango yetu. Sisi tumewaambia, sisi tuko na mpango ya kubadilisha uchumi isiwe tena ya viongozi na watu wachache. Uchumi ya Kenya tunataka tuibadilishe, ianze kwa mwananchi mdogo hapa Tala, ianze kwa mama mboga na mtu wa bodaboda, wawe na pesa mfukoni, vijana ambao wanahangaika hapa wawe na kazi. Ndio tunataka kuanzia uchumi pale chini. Wao waungane, watuambie ajenda yao ni gani. Kushinda mtu haiwezi kuwa ajenda. Hauwezi kusema ati ajenda yetu ni tuungane ile tushinde mtu fulani. Tafuteni ajenda ya kubadilisha maisha ya Wakenya ndio mkuje tushindane. Ama mnasema aje watu wa Tala? Si namna hiyo? Wakenya hawa wanataka kujua watoto wao ambao hawana kazi watapata kazi namna gani, lini na mpango gani. Wakenya hawa wanataka kujua hii mfuko ambayo haina pesa, biashara watapata wapi, watafanya vipi pesa ikue kwa mfuko yao. That is what Kenyans want. Hawataki kujua kiongozi gani ameungana na gani kutafuta mamlaka ama kutafuta yao. The citizens of Kenya want to know what is in it for them. Tunaelewana? Watu wa Ukambani tutaungana.